A family from Kuinet village in Soy sub-county, Uasin Gishu, is in agony following attempts by security officers to deny justice to a 22-year-old Thomas Wekesa who was shot on the right leg by police. At exactly 12 midday, my crew and I arrived at Thomas Wekesa's home at Kapchan village in Kuinet, barely a week after the incident. Here, the mood is still gloomy. Wekesa was allegedly shot by Kuinet Police OCS Josephat Kundi on May 9th at his workplace, Beverly Supermarket, Kuinet Market, during a scuffle between the officer and boda boda rider.
Sasa huyu jamaa alikuwa anabishana na huyu jamaa, lakini sijui alikuwa anabishania nini. Nikatoka nje hivi, nilikuwa nikaa kwa store. Sikumaliza hata nusu saa, nusu dakika, mimi nikastukia risasi imenipata kwa mguu. Na hivyo sasa nikapelekwa kwa gari. Sasa sijui nini iliendelea baada ya hapo. Nikapelekwa hospitalini sasa. Sasa tangu hiyo siku hatujaona nini imefanyika yoyote, kitendo chochote. Sasa tunataka hii kama tunaweza tusaidia ikuwe funzo kwa polisi wengine, juu sasa sidhani kama ako na haki ya kupiga risasi, na si ati kulikuwa na mhalifu hapo. Ni mwananchi tu wa kawaida ambaye ni hata yeye ni mwana bodaboda. Sasa sijui kama kuna ruhusa ya kupiga mtu risasi ama kutishia wananchi risasi na bunduki.
His mother, Caroline Wekesa, painfully narrated how she received the shocking news about her son, whom she described as the sole breadwinner and the only hope to the family.
Kijana akanipigia akaniambia, umeambiwa ripoti yoyote? Nikamwambia hapana. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia Tom ameumia kiasi lakini amepelekwa hospitali. Nikamuuliza ni nini mbaya, ati amepigwa risasi na OCS. Huyu kijana alikuwa tegemeo katika hii familia. Huyu ni kijana wangu wa kwanza, wengine hata sasa hivi wameenda shule. So ningeomba sana usaidizi, sababu maisha ya huyu kijana na kwa sasa najua haitarudi kukua kawaida. Kutibiwa sasa najua anatibiwa, lakini haujui maisha ya baadaye itakuja kukua vipi. Hii ni uchungu sana katika serikali, mtu mkubwa mwenye anaitwa OCS kuchukua hiyo piston na kuanza kupishana na raia mpaka wanaanza kurusha hiyo. Hiyo kitu ni uchungu sana. Siku hiyo ilikuwa uchungu sana, hata siwezi eleza aje, lakini ninashukuru watu pia majirani, sababu wao ndio walikuwa kitulizo kwetu.
Sema tu mtusaidie tu waandike hiyo kijana kazi. Maneno ya pesa haisaidii. Kesho atachunga kwake kwa sababu yeye atakuwa mzazi kama sisi. Nitegemee kwa hii nyumba. Baba ako, mama ako, lakini kazi hakuna.
The reasons behind the shooting of Wekesa remains a mystery as locals calls for investigation against the officer who has had a habit of drawing his gun and intimidating the public.
Sasa bill ndio ilikuwa mzito kidogo. Kwa wazazi nadhani unaona vile nyumbani iko, yeye ndiye alikuwa tegemeo wa nyumbani. So kama kuna kitu mnaweza fanya, juu DCI walikuja wakachukua ripoti yao, lakini hakuna kitu wamesema tangu hiyo siku.
Kimutai Kirui, an Eldoret-based human rights activist, has demanded the arrest of the OCS and called upon the Independent Police Oversight Authority, IPOA, to begin investigations and take the necessary action.
Tumesikia ya kwamba ametolewa Kuinet Police Post na akapelekwa Soi headquarters, that is kwa OCPD. So we don't want mambo ya transfer, we want action. Mtu akamatwe as an officer, awe disarmed na stakiwe. Na tumesema DCI should not be the one investigating this case, iwe ni IPOA. Na kama OCPD, that is a sub-county police officer, hajapeana malalamishi haya katika IPOA, naye afunguliwe mashtaka.
Mpaka saa hii hakuna mtu hata wa serikali mwenye amefika hapa kutujulia hata hali mnaendeleaje.
Following demands for justice from Kuinet residents, the OCS has been transferred to the Soy OCPD's office. Soy Member of Parliament David Kiplagat visited the victim in the hospital but has since remained silent on the matter. We visited the local police post where the OCS was attached before being reassigned to Soy Police Post, But our effort to find clarity from them proved futile. It is now 10 days since the incident happened, and the family feels they won't get justice since the accused OCS has been transferred to another station. My name is Valerie Makena. It is now 10 days since the incident happened, and the family feels they won't get justice since the accused OCS has been transferred to another station. My name is Valerie Makena.